And make his remarks and take us through to the
Takwimu zinasema kuwa Kenya ndiyo nchi ya nne duniani kuwa na waathiriwa wengi wa ugonjwa wa ukimwi, huku Wakenya milioni 1.5 wakiripotiwa kuishi na virusi hivyo.
Boys, the champions.
Aidha, maambukizi mapya ya ugonjwa huo katika mwaka wa 2016 yamepungua maradufu kwa visa 77,600 humu nchini ikilinganishwa na visa 100,000 katika mwaka wa 2014. Kadhalika, mama wa taifa Margaret Kenyatta aliongoza sherehe hizo, aliwasihi watu wajiunge pamoja katika juhudi za kuwasaidia na kuwaelimisha vijana katika kujua hatari ya ugonjwa huo pamoja na chanzo cha maambukizi.
And we can appreciate the parallel strides that have been made globally. But we must also recognize that the journey is not over. While we have no doubt emerged victorious in many battles over the years, the war has not yet been won. Thousands of people still die from HIV.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.